Katika kuhakikisha sekta ya kilimo inapiga hatua hapa nchini, Taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kutoka kituo cha Naliendele mkoani Mtwara kimetoa mafunzo ya kilimo kwa wakulima zaidi ya 600 wakiwemo vijana kuhusu ugunduzi wa mbegu bora ya korosho sambamba na kuongeza thamani ya zao la korosho. Akizungumza katika tukio la kufunga mafunzo hayo yaliyofanyika katika chuo cha mafunzo ya kilimo Mati Mtwara, Bakari Kidunda ambaye ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano kutoka TARI Naliendele akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Dr. Geradina Mzena amesema kuwa wamefikia lengo la mafunzo hayo kwa asilimia 99 kwa kufikisha elimu ya kilimo kwa wakulima wakiwemo vijana kutoka chuo cha maendeleo ya wananchi Mtawanya pamoja na chuo cha mafunzo ya kilimo Mati Mtwara. Huku mkufunzi Regan Kinanda akimwakilisha mkuu wa chuo hicho ameongeza kuwa ili kuepukana na baa la njaa ni wakati sasa kuhamia katika kilimo cha umwagiliaji badala ya kutegemea kilimo cha mvua pekee.
Mahudhurio yalikuwa mazuri kwa mafanikio ya asilimia zaidi ya 90 ya malengo. Kama nilivyosema, malengo yalikuwa ni kuwafikia wakulima hao 800, lakini pia katika utekelezaji wa mafunzo haya yameweza kuwafikia wakulima 669. Tujipigie makofi. Kwa ufupi tu, pale Mtawanya waliohudhuria walikuwa 102, Kujanguo pamoja na Rweru walikuwa 119, Vigaeni pamoja na Shangani walikuwa 93, Fukoni na Tandika walikuwa 125 na Naliendele 260, na ukipiga jumla yake hapo utapata 669. Tujipigie makofi. Ni matumaini yetu sasa kwamba yale yote yaliyofundishwa na wataalamu basi tutaenda kuyafanyia kazi ili kuboresha kilimo chetu. Matumaini yetu mafunzo haya yatakuwa chachu ya kufungua fursa za kilimo hususan kwa vijana na wanawake. Tunategemea sana mafunzo haya yameongeza uelewa wa kanuni za kilimo bora kwa vijana, lakini pia wakulima kwa ujumla. Lengo kuu ikiwa ni kuongeza uzalishaji na tija kwenye kilimo chetu kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, na hivyo basi kukuza kipato na usalama wa chakula kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Taifa lisilojitegemea katika kujilisha lenyewe linakosa ule uhuru. Mnafahamu kitu kinaitwa sovereign. Sovereign, unakuwa na uwezo wa kujiamulia vitu vyako mwenyewe, lakini kama una njaa huwezi kujiamulia. Uongo kweli? Kwa hiyo ili tuepuke njaa hiyo, sharti ni kwamba tupanue kilimo chetu kutoka kilimo cha kutegemea mvua tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Awali akizungumza katika tukio hilo, mwenyekiti wa jumuiya ya umoja wa vijana UVCCM wilaya ya Mtwara Nassoro Juma ametoa wito kwa vijana kuhakikisha kuwa kilimo kinakwenda kuwa mkombozi katika maisha yao, huku wanafunzi hao wakitoa pongezi kwa taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Naliendele kwa kuwapatia mafunzo, huku akiahidi kwenda kuyafanyia kazi kwa vitendo.
Sasa mimi kama mwenyekiti wenu wa jumuiya ya umoja wa vijana niungane na nyie vijana wenzangu, twendeni tutumie fursa hii ya kilimo kiende kikatusaidie kwenye maisha yetu, kiende kikasaidie uchumi wa taifa letu, kiende kikasaidie elimu ambayo itaenda kutuongoza sisi tulioko hapa na maeneo mengine. Chuo chetu cha TARI wanayo mafunzo mengi sana, ukiachilia mbali elimu waliotoa hapa, ambao mbele tunaona miche ya mikorosho. Ndani ya zao la korosho kuna vitu vingi vinapatikana. Kuna ulezi unapatikana, maanake kuna lishe bora, lakini kuna korosho yenyewe ni chakula, lakini kuna vitu vingi tu vinavyopatikana ndani ya zao la korosho.
Hii fursa ni kubwa sana kwa vijana kwetu sisi. Tumeichukua kama ni fursa ambayo itakuwa inatuelekea kuinua uchumi kwa vijana, kwa sababu kile kitu ambacho labda alikuwa analima kipindi analog, sasa hivi inatakiwa alime kama kidigitali. Na tumepata mafunzo yote mazuri ambayo kwa mwanzoni tumepata mafunzo ya kuongeza ubora wa mazao, ili ni kwetu sisi imekuwa mzuri zaidi, badala ya kuing'ang'ania serikali kutafutia soko, kumbe sisi wenyewe tunaweza tukaongeza thamani ya zao letu, kwa mfano korosho na vitu vingine. Lakini pia tumegundua kwamba kuna sehemu nyingi tunaweza tukaipoteza hela kwa kumpa mtu kutufanyia kitu shambani, kumbe sisi wenyewe tunaweza. Kwa mfano tulipopata elimu ya namna gani ya kubebesha mkorosho ili kupata zao bora, tumeona kwetu sisi kama
Sana kuwashauri wakulima wenzangu kwamba wajikite sana kwenye mafunzo ya kilimo ili kupata ujuzi mbalimbali kuhusiana na mimea ambao wanaweza kuikuza huko vijijini, na pia nawashauri pia wanafunzi wenzangu wajifunze vitu vingi, ni inasaidia na pia inaweza kuongeza elimu tukiwa nje. Napenda kuwashukuru sana TARI, taasisi ya TARI kwa kuongeza elimu kwa kwetu sisi wanafunzi na pia kwa wakulima, ili tuweze kusambaza elimu kwa wale ambao hawajaweza kujifunza elimu hii wapate kujua elimu zaidi.
Leo tumetembelewa na TARI, taasisi ya utafiti ambayo imetufunza mambo mbalimbali kuhusiana hasa na zao la korosho katika uongezaji wa thamani ya korosho kutokana na bidhaa mbalimbali ambazo tunazipata kwenye korosho. Na kingine hasa ninapenda kuwashukuru zaidi taasisi hii kwa sababu inatufunza vitu vingi sana, pamoja kwa sababu elimu wanaotupa sisi inatusaidia hata kuwafikia wakulima wengine ambao hawana uelewa zaidi na zao la korosho.